Mr. Speaker, mi kwanza nataka niongelee mada venye imesema. Kwanza kabisa tukianza na huyu mwenye alikuwa anaua watu 42, mwenye anashikwa kama suspect. Hatuwezi danganyana, mtu ameua watu 42 na bado anaishi Kayole kwa single room. Uliona huyu jamaa venye alikuwa ameshikwa, alishikwa wapi? Hapa hapa Kayole. Wanasema huyu jamaa alikuwa anaishi Kayole kwa single room na alishikwa akiwa na watch movie. Kama kidney moja ni 1 million. Huyo mtu ameua watu 42 na kila mtu anakuanga na kidney mbili mbili. Au kama si mtu bado anaishi hapa nini? Ile ilikuwa tu trick. Tuseme tu kweli. Hata mimi sasa nikiuza kidney yangu moja hiyo ni milioni 1. Nitahama penye niko ndani niishi tena, nitasongesha maisha yangu juu kidogo tena. Na huyu sema huyu jamaa alikuwa ameshikwa amewekwa jela na sasa ametoroka. Ametorokea wapi? Kama hata cell huwezi toroka, hiyo ni cell huwezi toroka. Ile wall yenye inafika huko mbinguni alipitia wapi? Si ile ilikuwa tu trick. Na wakati huyu jamaa alishikwa, tulisikia hata lawyer yenyewe alikuwa anasema ule jamaa amewekewa hiyo kesi. Kijana mdogo anatoshana na mimi watu 42 alikuwa anaua na nini? Wote nao walikuwa wanatoa pipeline, alikuwa anaua akitumia nini? So hiyo ilikuwa trick na mimi sitaki niongelee hiyo. Penye huyu jamaa imeenda, serikali yenyewe ndio imejua. Hakuna wenye angevuka hapo. Kitu ya pili, kenye nafanyikia gavana Kawira. Ule mama ametenganishwa na ule mama sijui amefanyiwa nini. Na kenye inaendelea pale, ile game ni politics ya 2027. Kenye inafanyikia huyu mama. Ukiona huyu mama amekuwa impeached, court pia ikasimamisha, inamaanisha hii ni kati ya Ruto na Gachagua. Hiyo ndio kweli yenye iko. Hii ni politics. Ruto anajaribu wenye anatafuta watu wa Gachagua. Gachagua pia anajaribu tu kuwa mwanaume lakini naona namshinda. Gachagua ako tu pale. Kama unaiona ile inaitwa nini hii yenye inanyonyanga damu kwa ng'ombe. Hiyo kuodo hii kupe hii. Inakaa kama hiyo teke inanyonya damu ya ng'ombe. Analazimisha tu kukaa hapo, hata wewe mwenyewe kiatu unamfinya penye yako. Na tukiongelea mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia hii maneno ya Mr. Nuru Okanga amesema Baba Raila Amolo Odinga amefemu officially, sasa anataka kuachana na politics ya Kenya, anaenda mbele. Baba, ukienda mbele, ukweli yenye yuko umetufeli ya kutosha. Wewe sasa umeenda mbele na kenye ulikuwa unataka hujapata. 2007 umeanguka, 22 kaanguka, 2017 umeanguka. Sasa huko mbele unaenda kupata nini? Tusemane ukweli. Sasa hakuna mwenye anaweza sema hapa Raila Amolo Odinga amesema ameachana na politics ya Kenya, anaenda AU. Hiyo AU unaenda kupata wapi? Tusemane ukweli. Hii ni Ruto, kuna President Ruto kumpea tu fake promises. Venye alikuwa anadanganya Kenya, hadi Raila unaenda kupata. Hata Raila mwenyewe anajua hatapata. Anaenda tu juu sasa anaenda. Tuseme tu ukweli.
Kuna swali.
Kuna swali? Ndaswalika tu. Raila mwenyewe anajua hiyo politics hatapata. Na venye ameenda hapo, Raila pia ni mtu mkora, anadanganya Ruto. Ikibaki 2 days 2027 watu wanaenda election, ata resign. Ata resign arudi tu tena asimame 2027.
So uko sure Raila atapita?
Raila atasiva.
Kuna swali pale.
Yes.
Hii topic ya Raila sikuwa nataka kuleta hapa.
Information.
Sikuwa nataka hii topic ya Raila hapa hivi.
Inform the member on the floor.
Yes. Inform me.
Raila Amolo Odinga, according to me and according to you, hajawahi anguka.
Yes.
Wewe unasema anaangukaga.
Amewahi kuwa president.
Kutangazwa ndiye hajawahi tangazwa, lakini hajawahi anguka.
Raila amewahi kuwa president.
Hajawahi tangazwa.
Raila amekuwa akiface daily.
Hapana. Raila anakuwa number 1.
Amewahi fanya kazi.
Bwana.
Niko.
Hivyo ameelewa bwana.
Anakuwaga number 1 lakini atangazwa.
Haya, msemane ukweli. Kama ameshinda mbona haitangazwa?
Second, 30 seconds.
Hivi venye Ruto alikuwa anatangaza si alijificha kwa nyumba. Na tunampigia kura. Kushinda alishinda na si alijificha. Tusemane ukweli. Na ameshinda. Ukishinda mbona unajificha? Ruto akabeba mama yake, Ruto alijua aje amewin. Si alijua Raila atajificha. Mbona mnadanganya? Raila ni baba yetu lakini mbona tumdanganye?
Number 4.
Number 4.
Haya, namaliza nikisema hata hii
Umemaliza. Asante.